Habari, kuna mdau aliniuliza swali wakati niko kazini jana, nikafikiri ni swali zuri sana ambalo hata ninyi tunaweza tukashare mkajua, mkapata hii elimu pia. Uzuri kuna kifahamu kitu ni vizuri tukawa tuna peana ili kusudi kuweza kupeana maarifa ambayo yanatuweza kutusaidia. Ni mama ambaye nilikuwa namhudumia, lakini katika hali tu ya kawaida aligundulika kuwa na virusi vya ukimwi. Lakini nikawa nampa elimu kwamba akihudhuria kliniki vizuri, akatumia dawa zake vizuri, kuna uwezekano mkubwa sana akazaa mtoto ambaye hatakuwa na virusi vya ukimwi. Sasa akawa ameniuliza kwamba mimi tayari damu yangu ina virusi vya ukimwi, nitawezaje kuzaa mtoto ambaye hana virusi vya ukimwi as long as damu ni moja? Ha? Jibu lake ni hili lifuatalo. Wakati wa ujauzito, mama na mtoto hawachangii damu kabisa. Mtoto ana damu yake mwenyewe na mama ana damu yake mwenyewe. Kwa hiyo damu ya mama hata kwa dawa haiwezi kumfikia mtoto akiwa tumboni. Ndiyo maana mama anaweza kawa na damu grupu O akazaa mtoto mwenye damu grupu jingine. Ina maana kwamba kila mmoja ana damu yake. Kwa hivyo sio rahisi sana damu ya mama ikachanganyikana na ya mtoto kwa namna yoyote. Sasa kwa nini tuna shauri sana kwamba mama sasa aweze kufata masharti au atumie dawa vizuri ili kusudi mtoto atoke salama? Ni kwamba mama afya yake inavyokuwa mbaya, asipotumia dawa zake vizuri, asipokula vizuri, akawa anaugua ugua, kuna uwezekano akahatarisha pia afya ya mtoto. Kwa sababu gani? Placenta au ile kondo la mama ni beria, ni kinga inayokinga vitu vyote vibaya kutoka kwa mama visifike kwa mtoto, hata ikiwa ni magonjwa mbalimbali. Lakini mama anapokuwa ameathirika kwa kiasi kikubwa, afya yake ikawa duni sana, pia hata placenta inapunguza uwezo wa kumkinga mtoto. Hivyo itakuwa rahisi sana kwa magonjwa tofauti tofauti kutoka kwa mama na kumfikia mtoto, kwa sababu ule ukuta ambao ni placenta, yani ile kondo la nyuma, sasa halina uwezo wa kumkinga mtoto. Ndiyo maana tunakushauri tumia dawa vizuri, hudhuria kliniki, fata maelekezo, ulinde afya yako na ulinde afya ya mtoto wako. Nakukumbusha, subscribe YouTube channel yangu ili uweze kupata elimu na utaalamu mbalimbali. Asante.